Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dr. Zumbe Tekero online viewer. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa nimewaletea zindiko kiboko ya wachawi. Nimewaletea zindiko kiboko ya wachawi pamoja na dua ya kutokuonekana na maadui kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukianza na zindiko kiboko ya wachawi, kabla ya kufanya zindiko lolote ni lazima ufanye zinguo. Nadhani mazinguo tumesha yatanguliza jinsi ya kuzingua eneo, jinsi ya kuzingua mwili kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama utakuwa unasumbuliwa na wachawi, natakiwa ufanye dua zifuatazo kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kuchukua udhu na kuswali sunnatul udhui, kisha uswali sunnatul hajja kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha utafanya kisomo chako kama tulivyowahi kuelekeza. Tulisema kwamba muda wote unaotaka kufanya kisomo unatakiwa uanze na kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufanya istighfara kwa yale uliyoyatanguliza kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake ya Latifu mara 129. Baada ya hapo utaanza dua za utangulizi ambao utasoma Suratul Fatiha mara 7, Ayatul Kursiyu mara 7, Suratul An'am aya ya 134 mara 7, Suratul Nur aya ya 34 mara 7. Baada ya hapo utasema tawakkaltu ala Allahi ni'ma wa ni'mal wakil, tawakkaltu ala Allahi wa ni'mal wakil, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim mara 7. Kisha utaleta Suratul Zilzala nzima mara 7. Kisha utamalizia na Suratul Hashri aya ya 22 mpaka ya 24, pia utaileta mara 7. Baada ya hapo ya kumalizia Suratul Hashri aya ya 22 mpaka ya 24, utaanza sasa kinga yako. Kinga yako unaenda katika Suratul Yunus aya ya 81 mpaka 82, utazirudia mara 7. Kisha Suratul Furqan aya ya 23 utairudia mara 7.
Kisha Suratul Anbiya aya ya 18 utairudia mara 7. Kisha utamalizia na Suratul Taha aya ya 69 mpaka aya ya 70, pia utairudia mara 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, hapo ndo ilikuwa zindiko kiboko ya wachawi. Sasa tunaenda kwenye dua ya kutoonekana na maadui. Dua ya kutoonekana na maadui kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata kama unatembea mitaani, adui aliyekudhamiria vibaya, ukiwa umesoma dua hizi atakuwa hakuoni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah, sura zenyewe, aya zenyewe ziko wapi? Aya zipo katika Suratul Isra aya ya 45, utairudia mara 7. Suratul Qaf aya ya 57 utairudia mara 7. Kisha Suratul Nahl aya ya 108 utairudia mara 7. Ya mwisho ni Suratul Jathia aya ya 23 pia utairudia mara 7 kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zipo aya nyingine kama katika Suratul Yasin aya ya 9 pia ukirudia mara 99 ukiwa umefumba macho kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pia mchawi atakuwa hakuoni kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utasoma kuanzia sura ya kwanza, utasoma katika Suratul Yasin aya ya kwanza mpaka aya ya 8 ukiwa umefungua macho. Ukishafika aya ya 9 utairudia mara 99. Baada ya hapo kuirudia mara 99 utaimalizia Suratul Yasin mpaka mwisho. Fa subhana alladhi biyadi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pia zipo baadhi ya herufi pia ukizifanya katika nyiradi zako au ukiandika, pia wachawi au maadui watakuwa hawakuoni. Pia yapo majina ya barahati, ila tutakuja kufundishana katika klipu zinazofuatilia kwa nguvu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, wa billahi tawfiq. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.